Hizi bahasa Mungu asaidie ziwe na kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ambako wana wa Israeli, ukisoma kitabu cha Hesabu 11, Biblia inasema wana wa Israeli wakahitaji kukula nyama. Bwana asifiwe. Maandiko inasema waliotoka pamoja na wana wa Israeli kula katika nchi ya Misri, wakateta wakasema wanataka kukula nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba wakaambukiza wana wa Israeli kuteta. Praise be to God. Nao wakaanza kuitisha nyama. Bwana asifiwe. Biblia inasema Musa akaona kumezungukwa na moto. Wakati popote utakapoona jina fire in the Bible, praise be to God, ujue ya kwamba inasimamia hukumu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Kama vile tulivyosema Amos chapter 1 verse 6 ya kwamba nitamwaga Gaza moto. Bwana asifiwe.
Yes.
Saa hii kumemwagwa moto. Bwana asifiwe.
Yes.
Na pia ukisoma, ukiona moto katika Biblia, jua ni Mungu anahukumu. Bwana asifiwe.
Yes.
So ukisoma katika hayo maandiko Hesabu 11, Biblia inasema wakateta wakasema wanataka nyama, lakini maandiko inasema ya kwamba Musa akateta akamuuliza Mungu, nini nilichokufanya ukaniwekelea huu mzigo? Bwana asifiwe, wa uongozi. Praise be to God.
Yes.
Nataka niseme uongozi ni mzigo. Bwana asifiwe.
Yes.
Na wacha nikwambie, maandiko inasema akamwambia Mungu, niue kabla hawajanipiga na mawe. Hata akauliza Mungu, mimi ndiye niliyewazaa. Bwana asifiwe, nisije nimewabeba. Praise be to God. Lakini maandiko inasema Musa akamwambia Mungu, wanataka nyama. Bwana asifiwe.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Mungu akasema watakula nyama. Praise be to God. Biblia inasema hivi, Musa akauliza Mungu, mbuzi hawa na ng'ombe hawa wanaweza kuwatosa hawa watu wote? Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba ukitazama Biblia ya Kizungu huwa inasema walikuwa watu 600,000. Bwana asifiwe. Lakini ukiwapatia bibi na watoto, Bwana asifiwe, unaona walikuwa 2 point something or 3 million. Praise be to God. Or more. Bwana asifiwe. Mungu akamuuliza Musa, kwa nini umedharau nguvu zangu? Praise be to God. Kwani ni jambo gani ambalo siwezi? Bwana asifiwe. Maandiko inasema Mungu akasema watakula nyama wala si usiku wala wiki. Bwana asifiwe, wala wiki mbili. Praise be to God. Maandiko inasema upepo ukaenda baharini ukachukua zile quails. Bwana asifiwe, quails. Bwana asifiwe. Biblia inasema zikaletwa na upepo pahali ambako wana wa Israeli walikula. Biblia inasema wakakula the first week, the second week and the third week, na Biblia inasema zikiwa katika mdomo wao, Mungu akawaua nazo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo saa zingine it is not good to demand. Bwana asifiwe, kile ambacho hauna uwezo wa kukielekeza.
Yes.
Praise be to God. Bwana asifiwe. Watu wengine waliotajirika mapema, ikiwa siku ya leo wanaweza kufufuka, wanaweza kukuambia afadhali wewe Mungu amekuwa akikupimia pesa. Bwana asifiwe. Juu kama mimi alinipatia nyingi nikashindwa kuzicontrol. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Tunaona kwa mfano tutumie, si ndio Stella? Si kuna wamama Mungu aliwapa pesa wakakufa mapema. Bwana asifiwe. Hizo pesa zikawa balaa katika ndoa zao. Bwana asifiwe. Bwana akazipata akaanza ukahaba, kuweka mipango ya kando. Bwana asifiwe. Hata juzi wakati wa kampeni kuna watu walikuwa nasema msipatie bwana yangu kura juu ukimpatia hicho cheo atarudi katika mipango ya kando. Bwana asifiwe. So hata mama anaogopa mtu asitajirike. Praise be to God.
Amen.
Pia hata upande wetu sisi wanaume, kuna wanaume wakinunua plot wajenge, wafanye mambo Sasa mabibi zao wanawapima, wanaona hata ukifa, Bwana asifiwe, yeye ako sawa. Praise be to God. Na wanawaua, si unaona? So Bwana asifiwe.
Wanaua wengi sana. Amen.
Hata saa zingine thank God unaoa ukiwa mzee juu kama mngeazana mapema ndoa zingine zilivunjika, walichoke sana mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuta msichana kama mama Waweru ako na watoto wakubwa. Sasa hata sasa watu wanashindwa, huyu ni gari anaonekana ni msichana na ako na hii rika. Bwana asifiwe. Na anajua hata akirudi kwa soko Bwana asifiwe.
Amen.
So unakuta ndoa hata nyingi zilivunjika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema yote hutendeka ili yamletee Mungu nini? Utukufu. Katika Warumi 8:28. Bwana asifiwe.
Yes.
Kama mimi pengine Mungu angenisaidia nizame na nipiki katika uimbaji. Bwana asifiwe. Pengine ningerudi katika raha. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu waimbaji wengi hata kina Bahati alikula awadi siku moja, akanena na mimi akasema, Mungu sitatoka kwako juu ya vile umenitendea. Lakini juzi alitoa wimbo mwingine akismoke. Bwana asifiwe. Mimi ni Bob Marley sijui nini.
Amen.
Sasa unaona. Bwana asifiwe. So nataka niseme mambo yote hutendeka kwa wakati.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata washirika wengine ukiwaombea watajirike, unakuta utajiri ule yaani umewaharibu. Bwana asifiwe.
Yes.
I thank God because now we are yani tumemature. Bwana asifiwe.
Amen.
Blessed be to God.
Amen.
We are growing in knowledge and wisdom. Bwana asifiwe. Blessed be to God.
Amen.
So mambo yote hutendeka kwa wema, John. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliokufa, wale waliokuwa nazo na wale hawana, wote hawana nyama, wote ni mifupa. Bwana asifiwe. Heri tuombe Mungu atusaidie mapenzi yake itimie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia tuombe Mungu atusaidie kukomaa. Bwana asifiwe. Juu Biblia inasema hata mtoto akiwa mrithi wa mali ya baba yake huwa anakaa kama yule mtumwa yuko mahali pale. Bwana asifiwe. Juu ya kutokuwa nini?
Kukomaa.
Kukomaa, si ndio? Hata Biblia inasema wakati Musa alikomaa akakataa kuitwa mwana wa mfalme, akachagua kuteseka na wana wa Israeli. Alikataa magari, akakataa nini, akakataa hiyo yote. Imagine, Bwana asifiwe.
Amen.
So Mungu atatusaidia sana hata tukiwa katika ndoa zetu tunastahili tuwe watu ambao wamefanya nini? Wamekomaa. Bwana asifiwe.
Yes.
Hata tukitumikia Mungu hapa, Bwana asifiwe, tunakuwa watu ambao wamekomaa. Praise be to God. May the Lord bless you and do you good. Nataka nitumie tu dakika chache, huwa sihubiri sana. Bwana asifiwe. Dakika nyingi, lakini nina mambo mengi ya kuhubiri, lakini juu ya wakati huwa sitaki tukae sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka tukaweze kuongea the Bible, nataka tukaweze kuongea on the theme of the message of today. Praise be to God. It is to seek God so he may reveal his plans unto you. Bwana asifiwe. Yaani utafute Mungu ndio pia akujulishe mipango ile anayo juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Praise be to God. Maana ukisoma katika Isaiah chapter 42 verse 9, Biblia inasema he revealed our end before the beginning. Bwana asifiwe. Yeye hufichua mwisho wetu kabla ya mwanzo. Bwana asifiwe. Na ukitazama kwa nini nasema uulize Mungu, Mungu unataka nifanye nini nini? Bwana asifiwe. Ulinileta katika ufalme nikutumikie aje? Bwana asifiwe. Katika pesa zangu sehemu yako ni gani? Bwana asifiwe. Juu kitu kimoja ambacho Mungu hatakubariki bila kujua sababu ya baraka ambazo atakazowachilia juu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Na ndiposa unakuta tukikosana na watu juu walikuja hapa tukaomba, tukawaombea wakafanikiwa. Walipokuwa wasimame na haya madhabahu wamekataa. Bwana asifiwe. Hata unakuta wewe ukitazama, ukigojea watu wakuja kusimama na hii kanisa, unaona watu wamepita hapa, wameenda kufurahia zile pesa uliowaombea wapate. Bwana asifiwe. Wanaenda kuzitumia vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawatimizi kusudi la Mungu la kuwabariki. Bwana asifiwe. Ukisoma Mwanzo 12 mstari wa 2, Bwana asifiwe. Hii ni introduction, praise be to God. Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, nitakubariki ndiposa uwe baraka. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mama yule ambaye atanipatia 10,000 siku ya leo, huyo mama nilimfariji akiwa katika wakati mgumu, ndoa yake ikiwa imevunjika. Bwana asifiwe. Nikaambiwa na wamama Limuru, nendeni ufariji yule mama. Huyo mama ndoa yake ilipovunjika akakata tamaa. Bwana asifiwe. Akawa ni kama mti ule umekatwa ambao haunanga tumaini. Bwana asifiwe. Lakini nikaenda nikachagua kuwa rafiki wake, sio ya kwamba alikuwa anashiriki kanisa hili, hapana, ili nirejeshe uhai wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mrestore, praise be to God, back again. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, kumbe atakuwa baraka. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie vile tumepelekana na huyo mama, nikaanza kumfariji, nikamwambia achukue mtu mmoja hapa muandike. Bwana asifiwe. Nikapeleka mtu wa kanisa akaajiriwa mahali pale, lakini Bwana asifiwe, nilijuta, praise be to God, juu ya sababu kadhaa. Bwana asifiwe. Lakini nataka niseme hivi, yule mama akawa anasimama na mimi. Bwana asifiwe. Baada ya kumrejesha, kumnenea maneno ya kumfariji, Bwana asifiwe, nikapata pahali pa kujenga kule Limuru. Nikamwambia nataka kujenga hapa. Akaniuliza, pastor, siulize mwenyewe kama naweza taka nijenge hapa pengine. Bwana asifiwe. Nikajenga hapa naye akajenga hapa. Bwana asifiwe. Si unaona sasa yani changamoto zimezaa, zimeleta mtu wa kumfariji na pia zimeanza kuleta kitu ambacho kinaitwa ni faida. Bwana asifiwe. Akajenga mahali, Bwana asifiwe. Akanikopesa pesa ya kujenga, natafuta kidogo, najenga, nafikisha pahali nikikopa loan. Bwana asifiwe. Na nikikopeshwa 20,000 narusia duka kama 10, hizo zingine na stock. Bwana asifiwe. So nataka nikwambie sasa, yule mama sio watu wale ambao hulipa mazuri kwa mabaya. Bwana asifiwe. Mithali 17:14 inasema alipae mabaya na mazuri. Bwana asifiwe. Ubaya hautatoka kwake. Bwana asifiwe. Wachungaji ni kama wazazi wenu. Bwana asifiwe. Mzazi wako ukimwendea umwambie baba, nataka kununua gari, Bwana asifiwe, atafurahia. Lakini umwambie niko na 30,000, ataanza huzuni. Bwana asifiwe. Au akuulize, mtoto wangu uko na maono mazuri, Bwana asifiwe, lakini pesa zako ni kidogo, ni kidogo. Yule baba anaweza kukuambia kitu cha kwanza ataona umekoma, kitu cha pili ataona una mawazo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiwa na akaunti yake ni mzuri, atachukua 70 au zaidi, akushike mkono upate gari. Bwana asifiwe. So nataka niseme hivi, wachungaji kama mimi on my side, mimi kazi yangu Mungu aliniita niinue. Bwana asifiwe. Ndiposa unakuta sisi hatuna shida kuhubiri hapa, kuongoza. Bwana asifiwe. Tunawapa, praise be to God. Juu tunakuza, praise be to God. Our responsibility is to make people to be the priest of God. Bwana asifiwe. Even this Sunday school children, Bwana asifiwe. Natamani wawe pia wanatuongoza katika sifa. Praise be to God. Juu tutawakuza. Bwana asifiwe. This is church of tomorrow. Bwana asifiwe. So siku ya leo Mungu akamwambia Abrahamu, nitakubariki ndiposa uwe baraka. Bwana asifiwe. Katika Wakorintho wa pili, Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, twende katika Wakorintho ambayo pia inanena sababu ya kubarikiwa. Bwana asifiwe. Ndiposa hatutakaa sana, bali ni dakika chache, na ni vizuri pia kutengenezea neno la Mungu mahali. Jona, hata mimi saa hii siwezi sikia njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hatutakaa, si ndio? Si mnajua kawaida yetu huwa tunahubiri dakika 20, 30 kulingana na wakati.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtu akipewa dakika zikiwa kidogo unajipanga. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi katika 2 Corinthians chapter 9, maandiko inasema ya kwamba na yeye katika Wakorintho wa pili 9:10, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na Biblia inasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Bwana asifiwe. Biblia inasema so we may be generous, praise be to God, and through our giving may God be exalted. Bwana asifiwe.
Yes.
Because wakati unapo juzi kuna wakati it was two or something, nilikuwa naenda kwa duka nikilia, nikiuliza Mungu, kwa nini Mungu napitia haya? Sina wa baba wala mama. Bwana asifiwe. Na nilikuwa na anti yangu, nikaenda kwa duka nikilia. Bwana asifiwe. Maisha yangu yamekuwa ni maisha ambayo siwezi sema Mungu hajanifikisha pahali, lakini nimeyapitia magumu. Bwana asifiwe. Kwenda kwa duka nikakuta mama anauliza, je, huyu Mungu ako aje? Sina kitu cha kumpa watoto. Bwana asifiwe. Nikaingia kwa mfuko, nikampatiana kwa duka, nikaambia yule mama, sasa nataka uone Mungu vile alivyo. Bwana asifiwe. Juu alikuwa anakopa keki akalishe watoto wake. Bwana asifiwe. Zile pesa ambazo nilipeana zilitosha unga, zilitosha kitu kingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mama ataenda akili aseme nini? Nimemwona Mungu ameamurisha mtu. Bwana asifiwe. So nataka niseme hivi, Biblia inasema Mungu atawatajirisha pande zote. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, maana utumishi Biblia inasema, hebu turudie 11, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote. Bwana asifiwe. Sasa shida ni Mungu akupe ukatae kupatiana. Bwana asifiwe. Huyo mama ambaye ninaenda kuchukua pesa kwake alitulipia mwaka mzima. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ni mama mwenyewe huwa ninaombea sana. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, ukitazama hakuna mtu yule ambaye hajapewa kitu cha kupeana. Bwana asifiwe. Juu kupeana si wingi wala. Biblia inasema ya kwamba Luke chapter 21 inasema Yesu akasimama pahali watu wakitoa sadaka, akasema huyu ndiye amepatiana nyingi. Juu huenda pengine ukapuuza 100 yake 5. Bwana asifiwe. Kama yenye Ng'ang'a alipewa sasa anateta. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nasema 500 alafu unataka ndio pewa tu kama 10, kila mtu ni 50. Bwana asifiwe. Lakini Ng'ang'a ameshiba. Acha tuachane na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesahau aliitwa kwa nini. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, yule mama alipopeana ikasemekana amepatiana nyingi. Praise be to God. Juu yule mama pengine alipatiana akariski. Bwana asifiwe. Ndio upande zikitazamiwa zilikuwa kidogo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alijua yule mama pahali ambako ametoa hizi pesa amejaribu sana. Praise be to God. Bwana asifiwe. Hata juzi nikakutana na mtu akanisalimia akanipatia 50. Bwana asifiwe. Mama yule akaniambia na ukuje na sukari. Si Mungu aliona nitapigiwa simu na si kuwa na kitu. Bwana asifiwe.
Akaandaa pesa. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini? Juzi kukaja mtu, Mungu alikuwa ameninenea katika ndoto, nikaonyeshwa mtu ameniletea bahasha. Bwana asifiwe. Na nikakaa nikiwa nimeandalika, Mungu atakuja kunibariki. Bwana asifiwe. Sio hii wiki, ile ingine. Nikiwa katika jua kali, mtu akaja akanisalimia hivi, nikaona ni pesa, nikamwambia asante, hata sikumuuliza ni za nini. Bwana asifiwe. Nyumbani ndio nilifungua mkono nikaona ni 1,500. Nikamkuta nikamuuliza, Mungu amekwambia unibariki? Akaniambia ndio, nimekuona nikahimizika ni wewe. Bwana asifiwe. Praise be to God. Sasa nataka uone vile Mungu anafanya kazi. Bwana asifiwe. Biblia inasema mtabarikiwa ndiposa yani ndiposa mpeane, ili kupeana kwenu kumletea Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule ambaye hapeani, Biblia inasema ya kwamba yeye hamrejeshei Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na Mungu atusaidie katika kanisa tukubali kupatiana. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia mimi sina sahi mawazo yenye niko nayo ni mawazo ambayo yako katika huduma. Bwana asifiwe. Praise be to God. Katika tunaona kama hizo 5,000 nilipewa, si ndio? Si nilitumia elfu ngapi? Elfu kwenda Eldoret nikalipa 900, kurudi nikalipishwa 12. Bwana asifiwe. Kama 2500 iko katika huduma. Bwana asifiwe. Hakuna wakati ambako tumekuwa hapa nikiwa mgeni na hala fundraising nikawa siko mgeni wa heshima. Bwana asifiwe. Huyu mke wangu siku moja akanipatia shilingi 2,000. Juu huwa tunasaidiana katika familia. Bwana asifiwe. Yaani tuna kila mmoja usikilia yule mwingine, akanipatia 2,000 niende nilipie mtoto.
Ilikuwa 4,000.
Mimi tukafanya wiring ya hapa. Bwana asifiwe.
Ilikuwa 4,000.
Ilikuwa 2,000. Bwana asifiwe. Ilikuwa 2,000. Nikafanyisa wiring. Bwana asifiwe. Sasa akaniuliza, ulilipa? Nikamwambia hiyo tulipatiana kanisani. Bwana asifiwe. Kukaja mtu Salijai. Bwana asifiwe. Akamsalimia, akamwambia pastor ako wapi? Akamwachia bahasha, ilikuwa na 2,050. Bwana asifiwe. Mungu akaturejeshea, akasema sasa mlinifanyia wiring, chukua hiyo. Bwana asifiwe. Tukaenda tukalipa school fees. Bwana asifiwe. Ndiposa tunasema hivi, hata Mungu akinisaidia hii wiki nipate zingine nimegoja. Bwana asifiwe. Hata ikiwa nimekatiwa maji hapa, tuone hizo 10,000 hazitatosha na nipate zingine. Bwana asifiwe. Tutaweka tiles. Bwana asifiwe. Juu ukilepesha ufalme wa Mungu, naye Mungu atalepesha ufalme wako. Bwana asifiwe. Atalepesha mambo yako. Praise be to God. Sasa ukitazama, Mungu hawezi kukuinua bila kusudi. Praise be to God. Hebu tusome ndio tunapoendelea kumalizia. Twende katika kitabu cha 2 Samuel chapter 7 uone Mungu akiinua Daudi akimtoa katika kulisha kondoo. Bwana asifiwe. Na Mungu ananena, praise be to God. 2 Samuel chapter 2 tunazidi kuongea kuhusu Mungu hawezi kukubariki pasipo sababu. Bwana asifiwe. Lazima pawe na sababu. Watu wengi huwa wanakosa kutimiza sababu. Ule utajiri unamea mabawa, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs chapter 23 verse 5. Bwana asifiwe. Hata hiyo pia tutaisoma. Praise be to God. Biblia inasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Bwana asifiwe. Nataka ukaweze kuelewa, si ndio? Biblia inasema hivi, mfalme akamwambia Nathani, nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Praise be to God.
Amen.
So huyu ni Daudi anafikiria, praise be to God, anaona nakaa vizuri, lakini sanduku la agano linakaa katika hema. Praise be to God. Maandiko inasema hivi, Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo neno la Bwana likamfikia Nathani ni kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka ukaweze kujua hili neno mtumishi wangu. Praise be to God. Ni Mungu anayetambua mtu aliyemwagilia mafuta. Praise be to God. Na ukitazama hata sisi wachungaji au sisi tunaotumika, Bwana asifiwe, ni lazima ujue Mungu yule ambaye huwa unamtumikia. Bwana asifiwe. Hata Eliya alisema Mungu yule ambaye huwa ninasimama mbele zake. Praise be to God. Nimesema ya kwamba hakutanyesha miaka 3.5. Praise be to God.
Amen.
Alisema yule aliamini Mungu yule ambaye huwa anasimama mbele zake atatimiza. Praise be to God.
Amen.
Na maandiko inaendelea kusema hivi, Biblia inasema ya kwamba akamwambia kwa maana mimi Biblia inasema enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na maskani, mahali pote nilipokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote na waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema nimefika wapi? Nisaidie kusoma Mungai.
Hata sijapata mahali.
Hebu soma kuanzia 8.
Verse 8. 8 inasema
Second Samuel chapter 7.
chapter 7.
Chapter
7 verse inasema hivi.
Usichukue. Usichukue hapa.
2 Samuel 7:8 inasema, kwa hiyo basi mwambie mtumishi wangu Daudi, Mwenyezi Mungu wa majeshi anasema hivi, nilikutoa malishoni ulikokuwa unachunga kondoo ili uwe mkuu wa watu wangu Israeli.
Wacha kuchukua.
Amen. Fikisa hapo. Bwana sifiwe.
Amen.
Tunasikia Mungu anamwambia mimi ndiye niliyekutoa kutoka kulisha kondoo nikakufanya uwe mkuu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, Mungu huinua mtu. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inasema ajaye kwa Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu huingilia katika shida zake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Praise be to God.
Yes.
Mungu ameanza kubadilisha hali yangu. Sasa wiki kadhaa sio kama zile zingine. Bwana asifiwe. Unakuta Mungu amekupatia umefanya haya. Bwana asifiwe. So Biblia inasema mimi ndiye niliyekutoa katika kulisha kondoo. Maandiko inasema 9 inasema nami nimekuwa pamoja nawe kila uliko kwenda. Bwana asifiwe. Na kuwakatalia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Bwana asifiwe. Anamwambia nikainua jina lako, nikachanganya jina lako na wale ambao ni wakuu duniani. Bwana asifiwe. Daudi anajulikana dunia mzima. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Na ndiposa tunaomba hata huduma hii ijulikane dunia mzima. Praise be to God.
Yes.
Hata wewe Mungu akusaidie uaminike, ujulikane dunia mzima. Praise be to God.
Yes.
Unajua hata sisi tunaweza ukute miaka ijayo, Bwana asifiwe, kanisa ni kubwa, Bwana asifiwe, limelebeka, praise be to God, lina watu warembo, praise be to God, ambao Mungu amewabariki, Bwana asifiwe.
Yes. Yes.
Na ukitazama ile vile tumekuwa hapa, tumekuwa yeyote aliyekuja hapa, tulijaribu vile ambavyo tutambadilisha, Bwana asifiwe, awe jinsi ingine, praise be to God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Na hivyo ndivyo mimi nimekuwa, Bwana asifiwe. Na ndiposa Mungu akiniinua tunainua wengine, Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema nikakupigania kwa maadui zako zote waliokuzunguka, Bwana asifiwe.
Yes.
Na ukisoma kitabu cha Kutoka 4:19, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nimeua wale waliokuwa wanataka kukuua. Bwana asifiwe.
Yeah.
Rudi katika nchi ya Misri ukawakomboe watoto wangu. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaua wale waliokuwa wanapanga kukuua. Bwana asifiwe. Lakini ukisoma haya maandiko, Biblia inasema ya kwamba twende katika mstari wa 18, ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani? Bwana asifiwe. Praise be to God.
Yes.
Tukishikanisha hili neno na lile la Wakorintho, Bwana asifiwe. Mukai ata confirm kama ni Wakorintho wa kwanza au wa pili. Bwana asifiwe. Hiyo 26 inasema angalieni nilipowaita. Bwana asifiwe. Biblia inasema ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani, Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hata hapa? Bwana asifiwe. Praise be to God. Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi inayokuja baadaye, na hayo kwa maana ya binadamu, e Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Kizungu kinasema ya kwamba ukanifichulia vile nitakavyokuwa. Blessed be to God. Bwana asifiwe. Sasa nataka ukaweze kufungua mawazo yako na kuona Mungu akikupeleka mbali. Bwana asifiwe. Jana nikija nilibebwa na TX. Praise be to God. TX ni gari ambazo zinatumiwa na politicians. Bwana asifiwe. Ikawa ilikuwa ya mtu akatukuta, tukakutwa Eldoret, tukaulizwa kama mnaenda ndio ile Prado pale. Bwana asifiwe. Na mimi nikiwa nimebebwa na hiyo gari, Bwana asifiwe, si jambo kubwa. Praise be to God. Hata kupata Mungu anaweza kukupatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu hakuna jambo lile ambalo Mungu hawezi kukutendea. Shida ni sisi. Praise be to God.
Amen.
Ndiposa unakuta watu wengine hatuko na wao kanisani, tulipowaombea wakarembeka, wakaanza kuona ya kwamba wanaweza kuwaweka wanawake. Bwana asifiwe. Praise be to God. So the devil diverted them from the calling. Praise be to God. Yaani Mungu Shetani akawatenganisha na mwito. Bwana asifiwe. Na hata baraka. Praise be to God. Wakapelekwa wrong side. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Na ndiposa nasema hivi, Daudi ikawa alifika pahali juu ya kuwa mfalme akaasi akachukua mke wa Uria Bathsheba. Sisi hatutatoka katika njia za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tutazidi kukaa katika ufalme wake juu tunajua ya kwamba Biblia inasema katika Mithali 14:34 utakatifu huwa, Biblia inasema huwa unainua taifa, lakini dhambi ni chukizo kwa mtu yeyote. Bwana asifiwe. Praise be to God. Awe kuhani awe mfalme. Bwana asifiwe. Sasa nataka ukaone mawazo ya Mungu. Akaleta jitu ni Goliath. Bwana asifiwe.
Likawatisa wana wa Israeli, likawaua. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika ufalme wa Sauli ukawa na aibu juu Goliathu anatisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Sauli mwenyewe aliogopa. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kukawa na kijana pahali ambaye amemwagiliwa mafuta, lakini mafuta yake haikuwa imeanza kufanya nini? Kufanya kazi. Bwana asifiwe. Juu alipomwagiliwa mafuta, Bwana asifiwe, haikufanya kazi hapo hapo. Bwana asifiwe. Si kama ya Jehu. Jehu maandiko inasema aliingia pahali akamwagiliwa mafuta, akaambiwa umekuwa mfalme. Hapo hapo watu wakatangaza huyu ni mfalme. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
So Daudi akiwa mahali pale, Biblia inasema Mungu akaanza kumsogeza katika ikulu. Bwana asifiwe.
Yes.
Mfalme akikasirika, Daudi anaenda anamchezea nini? Gitaa. Bwana asifiwe. Biblia inasema Daudi alikuwa mtu mrembo, alikuwa na ujasiri, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtu ananena vizuri. Bwana asifiwe.
Yes.
Hata sisi nataka niwaambie, ikiwa tunataka hili kanisa liwe na watu wengi, Bwana asifiwe, usishughulike na maisha ya mtu anakaaje. Bwana asifiwe. Wacha waje. Praise be to God. Hata mambo ingine isitukwaze. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Wacha waje, nitawahubiria neno na nitalihubiri kwa hekima na wao watabadilika. Bwana asifiwe. Sisi tuliokuwa tunakunywa sana ndio tunatumika siku ya leo. Bwana asifiwe. Wachungaji wale waliotuombea pengine waliambiwa, hey, jamaa ataokoka kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataenda disco. Bwana asifiwe. Hataenda kufanya haya na haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndiposa tunasema, Biblia inasema katika 1 Samuel 16 maandiko inasema kukasemekana Jesse ako na mtoto ambaye anajua kupiga kinanda na pia yeye hujua kuongea au kunena.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe. Na pia ana ujasiri. Praise be to God. Si ndio Daudi akaanza kuletwa karibu, ndio akauliza mtu yule atakayeua huyu atapewa nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambiwa ataoa msichana wa mfalme na hawatalipa kodi. Bwana asifiwe. Mungu akamuinua Daudi. Ndiposa Daudi anafika pahali analia, anauliza Mungu, mimi familia yetu ni ndogo na kuona umenifikisha mahali hapa. Bwana asifiwe. Zaidi ya yote ukaongea kuhusu vile maisha yangu yatakavyomalizia. Bwana asifiwe. So ndiposa tunasema Mungu wetu hufichua mambo ya mwisho kabla ya mwanzo. Anajua vile utakavyomalizia. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Maisha yako mikononi mwa Mungu.
Amen.
Tunapompatia Mungu maisha yetu, tunaanza kuzalika tena, tunaanza kuwa na tumaini, tunakuwa na matarajio. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuwa na maono. Praise be to God.
Amen.
Hatujidunishi. Praise be to God.
Amen.
Hatutajiita mbwa mfu kama vile Mefiboshethi alivyojiita. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa maana. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Hata wale wanalinda raisi, Bwana asifiwe, wanavaa kama sisi. Praise be to God. Bwana asifiwe. Wanaonekana kama sisi, wana utukufu. Bwana asifiwe. Kuna utukufu wa Mungu na utukufu wa baraka zake. Bwana asifiwe, ambao akikupatia uwezo utang'aa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
So let us continue keeping our trust in God. Bwana asifiwe. Si ndio?
Amen. Mm.
Kama vile tumeambiwa na Juma, Bwana asifiwe.
Mm.
Yale maneno mmenena hapa yanatutia moyo. Bwana asifiwe.
Mm.
So tusijitunishe. Praise be to God.
Mm.
Na hilo neno lenye tumesoma, kumbukeni mlipoitwa hamukuwa watu wanavutia, hamukuwa na usemi. Bwana asifiwe. Biblia inasema mlikuwa vyombo ambavyo ni dhaifu.
Like.
Bwana asifiwe. Lakini Mungu akawachagua ninyi ndiposa msije mkalika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So tutasimama, hatutaendelea sana juu ya wakati. Tujipeleke mbele za Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wacheni tuende mbele za Mungu.
Huru. Amen. Wacheni tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Thank you, O King of Glory. You revealed our end before our beginning. O King of Glory, ulijua ya kwamba tutakuja katika hii dunia, ukamwambia Yeremia ulimchagua hata kabla hajaumbika katika tumbo la mama yake. Ulikuwa umemchagua hata kabla ya miaka maelfu na maelfu.
Yes.
Tunasema ni asante Mungu wa ajabu. Tuko mbele zako katika haya madhabahu, tunakuinua kwa ajili Baba Mungu wa sisi ni wanyonge na hatuwezi bila wewe. Chochote tunachokitaka wewe ndiwe huo unapeana Baba, kama vile neno lako limenenwa Baba Mungu wa ajabu na Zaburi 24 ya kwamba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo ni vyako.
Yes. Yes.
Mungu wa ajabu, tunawapea hao watu, wabariki Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Baba.
Hata ile kidogo ambayo huwa unawapa, wasaidie na kuwa na moyo Baba Mungu wa ajabu wa kutoa kama dhabihu, ndiposa wapeleke pali katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Baba.
Hakuna aliyekupa aliyetoa kwa ajili yako aliyeteseka katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Tunazidi kuombea nyumba ya Stella, ukaizingire na ukuta wa moto na malaika wako na damu ya Yesu pamoja na bwana yake Baba na watoto wake katika jina la Yesu Kristo.
Baba. Kristo. Yes.
Tunaombea maono walio nayo Baba, ukazidi Baba Mungu wa ajabu kuitimiza.
Baba.
Hata Juma Mungu wa ajabu, tunaombea hata mke wake, tunamzingira na ukuta wa moto Baba, watoto wake wakisoma, tunaomba Mungu wa ajabu, wewe ndiwe upatiana, uliyetupa pesa za kuingiza mtoto wetu wa kwanza katika shule ambao Baba Mungu wa ajabu alidai Baba gharama kali.
Yes. Baba. Yes. Bwana. Yes. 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 Oh.
Baba, tunaamini ya kwamba wewe ndiwe umekuwa pamoja na yeye. Neno lako linasema utamshika mkono na utaenda pamoja na yeye.
Yes.
Mshike mkono kama vile ambavyo ulivyokuwa na Daudi katika jina la Yesu Kristo.
Eh, Bwana. Yes. Yes. Yesu Kristo.
Tunaamini ya kwamba Mungu wa ajabu utamlinda afanyapo kazi katika jina la Yesu Kristo.
Baba. Baba.
Hata mwili wa Stella tunazidi kuombea Baba Mungu wa ajabu, ulituma neno lako ndiposa likaweza kutuponya katika jina la Yesu Kristo, na tunanena ya kwamba Baba, magonjwa si sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Baba. Yes. Kristo. Yes. Yes.
Asante pia kwa John, asante Baba kwa ajili ya Mary, tunazidi kumwombea.
Asante Bwana. Yes. Yes.
Asante kwa kuwa Baba wewe ndiwe unenea mtu, mtu anaponenewa wewe ndiwe huwa unamconvict.
Yes. Yes. Yes.
Mungu wa ajabu, Baba Mungu wa Israeli, asante kwa mabadiliko ambayo unafanya yawe katika jina la Yesu Kristo.
Baba. Kristo. Asante Bwana. Yes. Eh, Baba.
Asante kwa maisha ya Maina, Mungu wa ajabu, zidi kumbariki katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Naombea dada yangu, bwana yake, watoto wake, Baba walio kule ambako Baba Mwangi ametoka, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Hata mke wangu na wakabidhi mikononi mwako, hata Mugai twakabidhi mikononi mwako.
Baba. Kristo. Yes. Baba.
Mungu wa ajabu, nyumba yao, familia zao twazingira na ukuta wa moto na damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Eh, Bwana. Yes.
Mungu wa ajabu, hata kule ambako Stella Selvin wako pamoja Baba na Ema, tunawaombea Mungu wa ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Eh, Bwana. Yes. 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 Yes.
Mungu wa ajabu Baba, tuondolee roho Mungu wa ajabu ya kutawanya washirika wa hili kanisa.
Yes. God. Baba.
Baba, wasaidie wakomae na wakuwe na kimo ambacho ni cha kuelewa na Mungu wa ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Wasikuazike Mungu wa ajabu kwa mambo madogo, bali Baba uwasaidie kujua wako katika safari katika jina la Yesu Kristo.
Baba. Waguse Bwana. Eh, Baba. Baba wetu.
Tunaomba Mungu wa ajabu uzidi kutukuzwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini.
Eh, Bwana. Eh, Baba.
Amen. Tupongeze Mungu kwa makofi mazuri.